Saumu, ukijua kwamba mimi pia nilikuwa nakupenda Saumu. Yote nilikuwa nafanya pia kwa jaribu kutetea mapenzi yetu. Leo hii mimi nimekuwa mtu wa kutupa tu kama fukara yani Saumu. Saumu, hebu kuwa na roho kidogo.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Guys, this has been the most awaited follow up. Na mkiona hapa hivi vizuri niko kwa nyumba fulani yenye I think it is under construction, na kama si under construction inaelekea kumalizwa. Na hapa niko na watu wawili. So many people have been asking for this story and yeah, we thank God leo tumefanikiwa kupata hawa watu na tukawapata wote kwa pamoja. Bosi wangu utajitambulisha tu, tukumbushe unaitwa nani, sababu ni siku mingi hatujaonana. It's one month tangu tufanye hii video. Vipi bosi wangu?
Ah, poa poa.
Tukumbushe tu unaitwa nani, watu wakujue.
Ah, mi kwa majina najulikana tu kama Beka Bakari. Yeah.
Sawa sawa. Madam, mambo?
Poa.
Siku mingi mama.
Poa.
Naona umebadilika kabisa, mambo si mabaya. So wazee, hey, it's been long na finally tumefika kwa mjengo. Unajihisi aje?
Nasikia tu raha.
Hebu tuambie iliendaje mpaka ukafika hapo, kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu pia kutafuta Beka na kutafuta wewe imekuwa ni ngumu kidogo.
Mpaka hapa ilipofikia ni kazi ya serikali, sababu nilienda huko nikapeleka ripoti yangu nikaeleza hiyo story na wakanisaidia haraka, sababu Beka tayari alikuwa na yani wajulikana huko hizi story zake, si mara ya kwanza kunifanyia mimi.
Amekuwa akifanyia watu wengi.
Yani hajaanza kunifanyia mimi, ashafanyia hata wengine.
So ni mtu ako na makesi bado huko.
Kuna makesi hata nilivyokuwa naelezea walinielewa na wakanisaidia kwa haraka sana. Maanake kivangu mimi nimeona haraka, sababu mimi mwenyewe nilimtafuta ili tukae tuongee, na yeye mwenyewe hakutaka kunisikiza mpaka ikawa stori za kukimbizana mbio. Sa nilivyopeleka kule hii kesi, nimeona wamenisaidia kwa haraka sana na nimeshukuru, nimepata nyumba yangu, nasikia raha sana.
Umetembea ndani, labda umewaiona vizuri.
Ndani nimetembea mpaka saona sasa hii imefungwa, funguo niko nazo mwenyewe.
Bakari, bosi wangu, hebu tuambie nini ilihappen, uliambiwaje hii nyumba haufai kuwa hapa?
Okay, mimi yani ile kitu ambayo nimeletewa ni notice ya kutoka kwa hii nyumba na naona I think ni jana Saumu amekuja na maofisa wamekuja wamefunga hii nyumba. Lakini mimi nataka tu nimwambie Saumu kitu kimoja. Saumu, mimi hakuna mahali ambayo sasa naweza enda. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu Saumu, hata kama atanifanya, hata kama mimi nitakuwa, hata kama ni mbochi wake hapa. Juu wife amenitoroka. Wife ameniacha.
Wife ameenda?
Wife ameenda. Kwa sababu wife alipata hii story venye inaelekea. So wife akaniacha akaenda akafanya mambo zake. So mimi ndo nimebakia. So Saumu, hata nikumbuke tu, ona tu hata uchungu venye mimi nilifight. Na hiyo pesa si kwamba ati nilitumia vibaya. So unaona ile kitu ambayo nilifanya Saumu. Na nilikwambia, na sasa hii wife ameenda. Mimi niko peke yangu. Nimepewa notice. Kama unaweza ongea na serikali, nikuwe hata kama nitakuwa ni mfanyikazi wako, mimi ni wapi nitaelekea Saumu? Surely. Hata kukuwa na utu angalau kidogo basi. Yale mambo ambayo mimi nimekimbizana na wewe nikikusaidia, ndio shetani amenipitia, imekuwa hapa na pale, lakini please, hata kama huwezi taka nikuite tena babe, mimi naweza fanya hata kama ni kazi kwako, sina otherwise, sababu bibi yangu ameenda. Alafu sasa wewe nao pia umekuja kuniletea notice nitoke, nitaenda wapi Saumu? Na kama mimi ningetumia hiyo pesa vibaya, singekuwa na hizi vitu nimefanya. Nimefanya kitu na wife ameenda. So nakuomba tafadhali Saumu, kwa hata kama na huruma angalau chembe chembe bro, kama unaweza ongea naye. Mimi nimejaribu kumbembeleza tangu kitambo. Jaribu kuongea na Saumu anielewe. Nimemfightia pia aone ile kitu ambayo nimejaribu kufanya. Tafadhali sana Saumu, niko chini ya miguu yako. Naomba tu nielewe, niko chini ya miguu yako Saumu. Na wewe mwenyewe wajua mwenyewe venye mimi nilihustle. Tafadhali. Unasikia Saumu? Saumu, tafadhali, tafadhali. Nakuomba tafadhali Saumu.
Saumu,
Tafadhali. Saumu, tafadhali, mimi sasa naenda wapi mimi? Hebu jaribu kuwa na roho uchungu kidogo basi. Sasa mimi nitafanyaje Saumu? Nitafanyaje mimi?
Hukosi kwa kwenda, hukosi kwa kwenda sababu ungekuwa unkunisikiza hatungefikia hapa tulipofikia.
Bro, kama unaweza ongea naye, ongea naye bro.
Ushasikia?
Ongea naye kwa sababu yani mahali imefika mimi Saumu. Nenda wapi mimi Saumu? Nenda wapi? Basi hata na uchungu kidogo. Saumu, nimekuasolia. Hiyo pesa nimekuwa nikifanya, angalia kile kitu nimefanya Saumu.
Sina hata,
Hata wewe mwenyewe unaona.
lakini uliweka familia yako ukataka kunitapeli mimi, singeenda mbio.
Ndio, lakini angalia mwisho wa siku, tafadhali hata
Si ulinisumbua, wajua mbali na hiyo pesa yangu sawa ulijenga nyumba. Na hiyo pesa yenye nimeitumia kupeana maskari kupita huku na huku, wajua nimetumia pesa ngapi? Eh?
tafadhali Saumu, hebu kuwa na roho ya huruma.
Siwezi hata kukuhurumia.
Bro, jaribu kuongea na mrembo bro. Nimehustle mimi kupitia kwa yeye mwenyewe anajua. Na pia kama ingelikuwa hiyo pesa nimetumia vibaya pia angeona. Lakini nimejaribu kuangalia, si unaona na macho. Nielewe basi sahihi. Jaribu kunielewa basi. Mimi hata kama nitakuwa nakaa hata kama ni hapa nje Saumu. Please bro, ongea naye.
Saumu, wakati ulipata na Beka alikuwa na makazi ama hakuwa na sehemu ya kukaa?
Alikuwa anasema kukaa pamoja na bibi yake.
So saa hizi nasikia wife ameenda na hana option, mtu mwenye anaweza msikiza na akamuelewa ni wewe peke yako.
Saumu nielewe, Saumu nielewe, Saumu.
Mimi hata siwezi muelewa sababu amenisumbua kwa muda mrefu sana. Amenisumbua, amenifanya yani nilikuwa sina raha, ni mimi tu na kumwaza yeye.
Bro, jaribu kumweleza hata bro. Hata wewe hii story umeifuatilia, umekuwa ukifuatilia hii story. Jaribu kumweleza angalau, au hata kama na chembe chembe huruma.
Unajua ni mtu wetu ndio anaweza kusikiza. Mi tu niliitwa kuja kutetea haki yake, na mi sidhani kama mngefika hapa kama Beka ungeshika simu zetu, sababu imekuwa karibu mwezi mzima tukitafutana na yeye kufikia hatua ya kwenda polisi. Unajua polisi sisi hatuwezi rekodi video huko, unaona. Sasa saa hizi tu ni wewe peke yako ndio unaweza kumuongelesha.
Bro, nimeisha bro, nimeisha mimi.
Sasa wife alienda wapi?
Nimeisha.
Si ungeenda na wife basi.
Alikataa kunielewa. Alikataa kunielewa kwa sababu ya Saumu. Sasa wife wangu ananiita mimi tapela, amekimbia na watoto, ameniambia nimwache na biashara zake. Alafu Saumu ndio huyo ameniletea mimi hii ni barua kutoka kwa koti. Nimeambiwa nitoke hapa. Nijaribu kumwambia Saumu mimi hata kama atanifanya, hata kama ni mfanyikazi wake wa ndani, anifanye tu mimi Saumu. Saumu pia nielewe mimi nimefight. Bro, umekuwa ukifuatilia hii story. Na pia umeona mahali ambapo tumefikishana Saumu, umekuwa nikikueleza pia. Hata kama nimekuwa na ujanja ujanja nimeruka hapa na pale. Please jaribu kuongea na mrembo. Mimi nimempenda pia na nimejaribu kufight na yeye mwenyewe anaona. Hebu jaribu kuwa na utu basi hata kama kidogo jamaa. Nitaelekea wapi mimi? Fanyaje mimi?
Saumu wetu tunamsaidia aje? Yaani unajua ni mtu wako, hata kama kuna ubaya wake, lakini ni mtu mwenye mmekuwa naye.
Bro, nimeisha mimi, nimeisha.
Mi siwezi msaidia sababu uona huyu hana roho huruma. Hana roho huruma kabisa huyu. Sasa hivi alalamika sababu hana kwa kwenda. Wakati alikuwa akinisumbua hataki kunileta kwenye hii plot, hataki kunionyesha nyumba, hataki, yani alikata na kila kitu. Singefuatilia hii story basi singepotea tu hivyo hivyo. Sasa mi siwezi msaidia, siwezi msaidia kabisa maanake alinisumbua sana. Siwezi msaidia.
Lakini pamoja na hivyo alisema yeye ndiye alikupeleka huko, yeye ndiye alikushughulikia hizo vitu zote hadi ukaenda huko Uarabuni.
Yeye ndo alinishughulikia lakini kulingana na alichonifanyia ni unyama. Singe saidiwa na serikali singeipata, maanake yeye alikuwa hata yuafuata, ana mambo yake, ana maisha yake, ana starehe zake, yu enjoy. Mimi ndo kila siku niko na stress, nafikiria nitafanya nini, itakuwaje. Hakufikiria hata watoto wangu angalau aseme basi Saumu ana watoto na wale watoto wake wataka wahitaji mahali kwa kukaa. Nimerent huo muda wote na nyumba yangu iko, nimetuma na pesa, nyumba iko, ploti iko, na aka hata kunileta. So siwezi msaidia yeye.
Sababu alinisumbua sana.
Beka basi kuja usikize huku. Sababu hata ukilia saa hizi mtu tu usemi wote ni yeye peke yake.
Bwana bro, hiyo yani kusema tu la kweli, yani umekuwa ukifuatilia hii story. Please, ona Saumu, mimi nimekwambia hata kama mimi kuniweka mimi nitafanya kazi. Nikata kama mfanyikazi, sawa, najua nimekuletea ujanja, lakini ona ile kitu ambayo nimefanya. Tafadhali nakuomba. Mimi hata niko tayari, angalia, mimi niko tayari hata kumpigia magoti mbele ya watu. Angalia, tafadhali.
Ah,
Tafadhali Saumu.
pengine tu nikupe kitu kidogo cha kwenda anzia maisha, lakini eti kuishi nawe siwezi.
Mimi nitafanyaje? Angalia, hata kama utakuwa tena mpenzi wangu, nakuomba.
Siwezi, utanisumbua.
Nakuomba mimi bro, jaribu kuongea naye tafadhali Saumu.
Hebu inuka Beka. Unajua amesema kuna kitu amesema hapa na inaweza saidia. Simama. Inuka tu Beka. Ya, keti tu hapa, keti hapa. Issue ni kuwa hauna mahali pa kuanzia. Na Saumu anasema anaweza kupea kitu kidogo mahali pa kuanzia. Sijui kama hapo utakuwa sawa.
Kitu kidogo kitu gani bro? Kuna life yenye mimi nilikuwa nimeizoea bro. Shona. Mimi nilikuwa na family bro. Nilikuwa na family. Familia yangu sasa hivi imeenda. Alikuwa yuko Arabuni. Hiyo miaka yote alikuwa yeye hayuko hapa, mimi nilikuwa na familia yangu. Unaona? Lakini imefikia mahali ya kwamba mpaka Saumu sasa amejua kila kitu. Familia yangu imeniacha, imenitoroka. Saumu yeye inafikia mahali anaenda huko polisi, anakuja kupewa mimi notice ya kutoka kwa hii nyumba. Familia walikimbia leo, familia hawataki kunisikia mimi. Familia ya bibi yangu wenyewe hawataki kunielewa. Bro, mimi nitaenda wapi bro? Kitu gani kidogo atanipatia? Jaribu kuongea naye Saumu. Ongea naye tu, yani at least tukae pamoja, angalia vile nitakavyo survive bro. Sina mahali anaweza enda mimi. Kitu kidogo kitu gani? Pia niko tayari hata kama nikukwaa. Niwe hata kama ni mfanyikazi Saumu, tafadhali mimi karatasi wapelekee kutu pale pale polisi. Waambie mimi sijachukua hii bro.
Saumu mazee. Mimi sijui, unajua saa hizi kila kitu ni wewe, maamuzi yote utatokana na wewe. Unaona?
Ana roho ya kikatili, hata siwezi msaidia. Siwezi. Kama hata kubali na msaada ambao unataka kumpa, acha ikae.
Bro, mimi niko na uchungu. Leo ni siku ya tatu bro, sijawahi hata kula, sijawahi hata oga. Najaribu kuongea na Saumu anieleze tu, hadi aweze kunielewa. Saumu hataki. Hata kunielewa mimi. Siawe hata kama na uchungu tu kidogo, angalau kidogo awe na huruma na mimi. Tafadhali bro, ongea naye. Saumu, kama ukijua kwamba mimi pia nilikuwa nakupenda Saumu. Yote nilikuwa nafanya pia kwa jaribu kutetea mapenzi yetu. Leo hii mimi nimekuwa mtu wa kutupa tu kama fukara yani Saumu. Saumu, hebu kuwa na roho kidogo. Huyu jamaa amekuwa anatembea na wewe, amekuwa amejua story. Na mimi sasa nimekwambia, nimejifunza kupitia makosa. Jaribu kunielewa Saumu. Bro, acha niende, kama hataki kunielewa acha niende, nasikia uchungu bro. Nasikia uchungu, acha nitoke niende kama sitaka nielewe. Acha mimi niende tu. Acha niende nifanye, nitafanya nini? Acha niende, ile kitu ambayo ita happen, acha iende ka happen bro. Sawa, haina shida Saumu. Haina shida Saumu. Wacha mimi nitoke. Wacha mimi nitoke sawa. Lakini mimi nakwambia utaona wewe kama utakaa hapa kwa amani. Mimi nakwambia wacha mimi niende, sawa?
Wanitishia sasa.
Mimi naenda, lakini wacha wewe uone. Tuone kama utakaa na amani wewe. Mimi nakwambia hutalala wewe. Hutalala. Na nitahakikisha wewe kuna watu ambao watakuwa wanakunyemelea wewe na usiku. Labda mimi niwe si mdigo wewe.
Enda.
Labda niwe mimi si mdigo.
Sawa, enda.
Nitakuonyesha mimi wewe. Mimi nakwambia nitakuonyesha. Mimi naenda lakini utaamini wewe.
Enda.
We, kufikia saa hizi Saumu, hii process wewe unaona iko sawa ama labda una tashwishi kidogo?
Mi niko sawa. Sina chengine cha kuongezea, nasikia raha, nimepata nyumba yangu.
Akifanya labda vituko vyake nasikia ni mdigo.
Nitaenda polisi nikaeke ripoti, chochote kitakachonitokea. Mtu wa kwanza kushikwa ni yeye.
We. Yaani si pia furaha yetu ni ya at least umepata haki yako. Isikuwe ni kazi yenye ulifanya huko kote ikakuwa tu ni kazi bure.
So unaweza ambia nini? Unajua kuna watu wengi pia wako wanatapeliwa hapa kwa sababu akiwa huko Uarabuni akituma pesa nini, anafika huku mambo ni tofauti. Unaweza ambia nini hao wadada wenye wanaendelea kufanya kazi huko?
Wasiwahi kutumana pesa kwa mtu, asiamini mtu yoyote. Afadhali hiyo pesa ihifadhi wenyewe kwa account, na wakija waone venye watafanya, wakae chini wafikirie venye atafanya, maisha yaende, lakini wasiwahi kuamini mtu yoyote.
Na wanaume wenye wanatapeli watu hapo. Hawa wanaume wenye upokea hizo pesa pia unaweza waambia nini?
Au basi matapeli tayari sana sana kwenye mitandao ndo hao wanaume wa hivyo ndo wako. Tena ni wengi sana. Na kama basi una akili ndogo utatapeliwa. Maanake kuna wengine wamefanya hiyo ndo kitega uchumi chao.
So saa hizi una plan hapa ndani kukaa na nani? Unajua kuna wanaume hapa nje pia watataka kuuliza, "Hey, Flexis, Saumu vipi? Atakaa peke yake ama kuna mtu?"
Kuna mtu mwenye nitakaa naye, lakini si kwa saa hii.
Familia labda mama na
Sababu yuko safarini. Saa hii nitakaa tu na watoto wangu sababu mamangu pia yuko na kwake, nilimjengea kwake. Saa hii nitakuja kukaa na watoto wangu tu.
Habari njema kwa Saumu, na si tukuombee tu Mungu at least maisha yako tena yarudi vile ulikuwa umetarajia, si ndio? Na huyu Beka sijui hey, kama ako na kesi mingi huko polisi basi we. Haya. So guys, mazee ni hivyo. Watu wengi waliuliza story ya Saumu, watu wengi waliulizia vile tunaweza pata Saumu. Kwa sasa Saumu sidhani kama ako na smartphone, tungepeana namba yake ili mademu wale wako Gulf wasalimiane naye, lakini ako na ile simu ya button. Kama uko around Kenya ama ukiwa huko na unaweza piga simu direct, ndio nitakupea namba yake. You'll just DM, I'll give you the number. Thank you so much for watching this video and thank you so much for supporting us. We always doing this in a savage, you can do it professionally and then.